Tunawatakia afueni ya haraka watu wote ambao wanauguza ugonjwa huo wa saratani. Tukiachana hayo, tuangazie taarifa hapa ambayo tangia jana imekuwa ikitia watu tumbo joto. Wengine bado wako na bidhaa hizo majumbani kwao. Kwa hivyo inasema kwamba kampuni ya kutengeneza mafuta ya kupikia Pwani Oil imepuuzilia mbali madai kwamba bidhaa zake hazijaafikia viwango vilivyowekwa na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS. Kampuni hiyo inayoendesha shughuli zake kutoka kaunti ya Mombasa imesema haijawahi tuhumiwa kuhusiana na viwango vya ubora. Hata hivyo, kampuni hiyo imesema imeanzisha mpango wa marekebisho kwenye shehena ya bidhaa yake kuambatana na matakwa ya KEBS. Ijumaa iliyopita shirika la KEBS lilitangaza kwamba marufuku ya muda ya uuzaji wa aina 10 za mafuta ya kupikia kwa kutoafikia viwango vya ubora. Timothy Kipnusu na taarifa hiyo.
Siku moja baada ya shirika la kukadiria ubora wa bidhaa kusimamisha uuzaji wa aina 10 za mafuta ya kupikia kwa kutoafikia viwango vya ubora, baadhi ya makampuni husika yamejitokeza kutoa maelezo kuhusu swala hilo. Kampuni ya Pwani Oil Products Limited yenye makao yake huko Mombasa imesema imekuwa ikihusika na utengenezaji mafuta ya kupikia kwa miaka 38 sasa na haijawahi kuwa na visa vya kutoafikia viwango vya ubora. Kwenye taarifa, kampuni hiyo ambayo bidhaa zake zilizosimamishwa ni pamoja na Fresh Fry ambayo iko na garlic oil, Frymate na Salit, ilisema utaratibu wake wa utengenezaji mafuta ya kupikia umakinika na viwango vya ubora vilivyowekwa. Aidha, imesema iko radhi kufuata maagizo ya KEBS kwenye utaratibu wa uchunguzi kubaini ubora wa bidhaa zake, huku ikiwahakikishia wateja kwamba bidhaa zake ni salama kwa matumizi. KEBS hata hivyo ilibainisha kwamba hatua yake haikuwa kupiga marufuku bidhaa hizo, ila ni kusimamisha tu kwa muda uuzaji wa bidhaa hizo ili kuwalinda wananchi dhidi ya madhara ya kiafya, kulinda haki za watengenezaji bidhaa kwa kuhakikisha viwango vya ubora vinaafikiwa na kutoa nafasi kwa kampuni husika kuanzisha mpango wa kurekebisha kasoro zilizotambuliwa chini ya ukaguzi wa KEBS. Timothy Kipnusu, Dira ya